E bwana, linapofika swala la kuchaji simu, watu wengi wamekuwa wakifanya makosa mbalimbali wakati wa kuchaji simu bila hata ya wao kujua. Makosa ambayo hupelekea wakati mwingine betri za simu kuharibika na hata wakati mwingine kufa kabisa. Hivyo basi, yafuatayo ni makosa matano ambayo tunayafanya wakati wa kuchaji simu. Kosa la kwanza ni kutumia chaji za simu zisizokuwa rasmi. Kutumia chaji ya simu ambayo sio rasmi ni moja ya kosa ambalo hufanywa na watumiaji wengi wa simu, ambapo wengi huwa tunaangalia tu kama chaji inaingiliana na simu husika. Kila simu huwa inakuja na chaji yake mpya kwenye boksi, na hivyo kama hauna chaji hii ya simu, basi itakubidi ununue chaji ya simu husika kutoka kwa wauzaji rasmi ama maduka ambayo yanahusika na uuzaji wa vifaa hivyo, kwa sababu kila simu ina aina yake tofauti ya kupokea umeme. Hivyo endapo utatumia chaji ya simu ambayo sio rasmi katika simu husika, basi inaweza kupelekea kuharibu simu hiyo na wakati mwingine kufa kwa betri ya simu hiyo. Kosa la pili ambalo hutakiwi kulifanya ni usisubiri mpaka simu iishe chaji ndipo uichaji. Inashauriwa kuchaji simu yako pindi inapofikia 20% ya chaji, na mara nyingi simu huwa zinatuma ujumbe au kuonyesha alama kwenye betri kuashiria kwamba betri inahitaji kuchajiwa. Ukiona hizo dalili, basi utahitajika kuchaji simu yako. Wataalamu wanasema kuwa simu hupeleka chaji kwa haraka pindi inapowekwa katika chaji kuanzia ikiwa na 20% mpaka kufikia 80%, na baada ya kufikia asilimia hizo 80, simu inaanza kupeleka chaji taratibu mpaka itakapofika 100%. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kuzingatia wakati wa kuchaji simu ni kuondoa chaja kwenye socket pindi simu inapojaa. Simu za kisasa zina uwezo wa kuacha kupeleka chaji pindi simu itapofikisha 100%. Tunashauriwa kuondoa simu kwenye chaji pindi tu inapojaa, na pia vile vile unashauriwa kuondoa chaji ya simu hiyo katika socket pindi simu hiyo inapomalizika kuchaji ama simu hiyo inapojaa, kwani kuiacha chaja kwenye socket ya umeme pia hupelekea kuharibika kwa chaji hiyo ya simu. Jambo la nne ambalo hutakiwi kulifanya wakati wa kuchaji simu ni usiweke simu sehemu yenye joto wakati wa kuchaji. Hali joto ama temperature ni kitu muhimu sana katika kuboresha maisha ya betri ya simu yako, na hii huenda ikawa ni sababu kubwa ambayo hufanya betri nyingi za simu kuharibika kwa haraka. Hali joto ama temperature ikiwa kubwa hasa wakati wa kuchaji simu hupelekea betri kuharibika ama kufa mapema ukilinganisha na simu ile ambayo imewekwa kwenye hali joto ya chini. Kosa la tano ambalo hutakiwi kulifanya wakati wa kuchaji simu ni usitumie simu wakati wa kuichaji. Hili ni kosa kubwa ambalo wengi tunalifanya bila ya hata kujua. Siku zote simu haiwezi kufanya kazi mara mbili kwa usahihi, yaani simu ingize chaji na wakati huo huo simu itumie chaji. Hii huwa inaua seli za kwenye betri, maana betri hutumia nguvu isivyo kawaida. Kingine ni kwamba inaharibu mzunguko wa kuchaji simu, yaani charging cycle. Kama simu ilitakiwa ijae ndani ya dakika 30, basi itatumia dakika 50 au zaidi, na hii hufanya betri kupata joto na kupelekea kuharibu kabisa betri ya simu. Hivyo basi, hayo yalikuwa ni makosa matano ambayo wengi tumekuwa tukiyafanya wakati wa kuchaji simu. Hivyo basi, endapo unahitaji betri ya simu yako kudumu kwa muda mrefu, itakubidi uzingatie ushauri huu. Ushauri wa kwanza, TeknoKona tunakushauri uweze kuchaji simu yako mpaka kufikia 80% au mpaka 90. Hii ni bora zaidi kwa afya ya betri yako kuliko kufikisha 100%. Ushauri wa pili, epuka simu yako kuishiwa chaji kabisa, yaani simu isiishiwe na chaji mpaka kufikia 0%. Na kitu kingine cha kuepuka ni kutokuilaza simu yako kwenye chaji mara kwa mara. Ushauri wa tatu, joto husababisha kuharibu betri, hivyo jitahidi kuweka simu sehemu isiyo na joto kali. Pia usifunike simu wakati wa kuichaji. Na ushauri wa mwisho, usitumie simu wakati wa kuchaji, hasa hasa usitumie kwa kazi nzito kama kucheza game, kuangalia video mtandaoni na kufanya kazi nyingine nyingi nzito katika simu yako. Hayo ni mambo machache tu ambayo sisi tungependa kukushauri ili betri ya simu yako iweze kudumu kwa muda mrefu. Endelea kufurahia ulimwengu wa teknolojia ndani ya TeknoKona.